Namna gani ambavyo hii elimu ya community mapping na photo voice imekunufaisha?
Kwa mimi imeninufaisha kinamna hivi. Kwanza mimi binafsi nimefurahi kupata knowledge mpya, cha kwanza. Na pia sikutegemea kupata knowledge hii, na kwanza mimi ni current, sijazoea mambo haya, lakini nilivyoingia kwenye darasa nikajifunza mambo haya, nimepata kwamba kitaweza kunisaidia huko mbele, na hata nikitoa elimu kwa wengine kitasaidia pia katika jamii yetu. Hasa kwa vijana ambao tunaenda kuwatolea elimu, naamini kwamba tukiwatolea elimu hii wataweza kutatua changamoto na kuzijua changamoto ziko wapi.
Ndiyo, ni kweli elimu hii ya photo voice au picha sauti pamoja na map, community mapping, yes, inasaidia sana kwa kiasi kikubwa kwangu mwenyewe kwa sababu tayari inaniongezea ujuzi. Tunapozungumzia kwanza masuala ya picha sauti, tumeona kwamba ziko namna nyingi ambazo zimekuwa zikitumika kufikisha ujumbe kwa jamii, lakini hii namna ya picha tumeona kwamba kwa sasa inaweza ikazungumza zaidi kuliko namna nyingine ambazo tulikuwa tukizitumia kama vile kuna pengine njia ya maandishi. Hii njia ya picha ni kwamba hata kama mtu hana elimu kubwa anaweza akaiona akaitambua. Kwa hiyo hata kwa vijana pia ni kitu rahisi sana, hata kwangu pia, ukizingatia kwamba masuala ya usomaji kwa sehemu kubwa kunakuwa na uvivu pengine, lakini kwa kutumia njia hii ya picha sauti inakuwa ni rahisi zaidi kufikisha ujumbe kwa jamii. Lakini pia kwenye swala hili la ramani za kijamii ama hii ramani za shule yenyewe inasaidia zaidi kwenye masuala mazima ya kuonyesha kwa jamii ama kwa wanafunzi wamiliki wa shule husika kwamba ni rasilimali gani wanazimiliki. Sasa ni kweli kwamba tumekuwa kama wanafunzi wamekuwa wakienda shule nasoma tumepitia hiyo, lakini pengine inawezekana tukiwa tuko shuleni tusifahamu ni rasilimali gani tunazozimiliki kama shule. Kwa hiyo kupitia hii njia inaweza ikatusaidia zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi imeongeza nafasi kubwa zaidi pana ya kufikisha ujumbe kwa wenzangu, kuwaelekeza, kuelimisha namna gani ambavyo wanaweza wakatoa na wao wakaelezea, wakatambua rasilimali zao. Lakini sio tu kutambua, wanapanua ubongo na kutoa na kupata hamasa zaidi ya kuendelea.
Hii elimu ambayo unaipata kwa sasa ya community mapping pamoja na photo voice, kwa kiasi gani ambayo wewe mpaka sasa umenufaika nayo?
Kwa mpaka sasa nimeweza kunufaika kwa sababu nilikuwa sijui kwanza photo voice ni nini. Najua tu picha ni picha inaweza ikaelezea, lakini nilikuwa sijui kama inaitwa photo voice. Pia nilikuwa sijui kama kuna kitu kinaitwa community mapping. Kwa hiyo kupitia community mapping na photo voice inaweza kutatua changamoto ambazo zipo katika mazingira yetu. Kimfano tunaweza tukaona picha ambayo inaelezea labda uharibifu wa barabara. Kwa hiyo kupitia ile picha inapeleka ujumbe kwa jamii, kwa wanafunzi na hata katika familia.
Kama igizo jipya, tutarajie nini sasa baada ya kupata hii elimu kwako?
Mimi kupitia mimi nitaenda kufundisha wengine waweze kupata ujumbe, wanafunzi na hata jamii yangu, ambao nikipata fursa, nikipata ramani naweza kufundisha, ambapo itasaidia pia kuwapa elimu kwamba kujua kwamba kuna maeneo haya na haya yana changamoto. Kwa hiyo sisi kama jamii, sisi kama wanafunzi, ni namna gani tutakaweza kuya preserve yale, kuweza kuyatunza, na kama kuna uharibifu umefanyika ni namna gani tutaweza kutatua kupitia community mapping na photo voice.
Ushauri wako kwa jumla juu ya Roots and Shoots na pamoja na hii elimu ambayo unaipata kwa sasa ni upi, na unazungumziaje kitu ambacho kama kitokea kuna changamoto nini ambacho kifanyike mbali na tayari una elimu kama hii?
Kwanza kwa upande wa Root and Shoot kuwekwe program na kama ipo iendelezwe ya kuchukua wanafunzi mbalimbali kipindi kile cha malikizo, kwa sababu tunajua kuna wanafunzi ambao unakuta mtu anakaa sehemu moja, baba mama, kwa hiyo inakuwa ni kama fursa ya kwake pia kuweza kutembea. Wanakuja huku wanafundishwa nini photo voice, nini community mapping, wanaweza kujifunza vile vitu. Kwa hiyo pia ni fursa. Alafu chengine kwa upande wa Root and Shoot waweze kutoa, yani kuonyesha kwamba mwongozo kwa jamii. Maana kuna jamii nyingine inaogopa kuja hapa kujifunza kwa kujua labda kuna gharama kubwa, kwamba pengine kuna wanyama wa hatari, kwa sababu kila mmoja ana weakness yake. Kuna mwingine akiona paka anakimbia. Kwa hiyo kuna mwingine anajua humu kuna ni msitu mkali, pengine kuna simba. Kwa hiyo mwingine anakuwa na uoga. Kwa hiyo vikitolewa vile vipeperushi kwa jamii inakuwa ni fursa nao kuwa wanakuwa na interest ile ya kuja kuona ni nini kilichomo. Sio kwenye vipeperushi tu, waone na uhalisia upoje.
Kimfano, tunaenda mashuleni, tuna wanachama wa Roots and Shoots. Wale wanachama tunatakiwa tuwajengee inspiration ambayo watakaoweza kwenda kuwahamasisha wengine waweze kujiunga. Ina maana wanafunzi wakishajiunga wataenda kwenye familia zao, wataenda kuwaelezea kuna hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo na familia nao unakuta wanakuwa interested, wanataka kujua Roots and Shoots ni nini. Kwa hiyo jamii nayo inakuwa inapata elimu ya namna hiyo. Au pia tukiangalia katika community zetu hizi tunazopita, tunapita kupiga picha, tunapita tunakuta watu mbalimbali wanafanya majukumu yao. Pia pale tutumie ile fursa ya kuambia kwamba sisi ni Roots and Shoots, Roots and Shoots inahusiana na vitu gani. Kwa hiyo inakuwa inajenga inspiration kwa watu kutaka kujiunga na kutaka kujua na kutatua matatizo ambayo yapo ndani ya jamii yetu.
Shukrani kwa ushirikiano wako.
Asante pia.
Kimsingi ni kwamba hata unapoondoka Roots and Shoots bado wewe sio kwamba umeondoka kama kijana, lakini bado wewe unaendelea kuwa mwanachama hai wa Roots and Shoots, na unapoanzisha kitu chako, sisi Roots and Shoots tunakuwa sehemu ya wewe kukusapoti kwa maana ya kuja kushirikiana kwenye ile unachokifanya, lakini pia kutumia pia maarifa yako na network yako kwa ajili ya kuendelea kuinspire hii passion ya kutunza mazingira, kujali wanyama pamoja na jamii.
Okay, kanda ya kati wategemee nini kutoka kwako?
Yeah, of course kanda ya kati ni kanda mpya, lakini pia kupitia program ya Roots and Shoots, kupitia taasisi yetu ya The Jane Goodall Institute, kuna mradi ambao umeanzishwa unaitwa USAID Hope Through Action, yani tumaini kupitia vitendo. Mradi huo ni kimsingi umejilenga au umelenga zaidi kumlinda sokwe pamoja na mazingira yake kule kwenye hifadhi yetu ya Gombe, lakini pia kwa eneo la vijana kutengeneza matokeo chanya kwenye eneo la vijana, Roots and Shoots kanda ya kati imekuwa kama ndio sample area kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunaona matokeo chanya. Na matokeo ambayo tunataka kuyafanya, kwanza kutengeneza uelewa wa vijana kuhusiana na mambo ya uhifadhi, mambo ya mabadiliko ya tabia ya nchi pamoja na bioanuwai, lakini pia kuwa inspire vijana kwenye ishu ya uongozi, hasa watoto wa kike kuwa sehemu ya uongozi kwenye movement hizi zinazohusu mazingira, lakini pia kuwajengea uwezo kwenye mambo ya ujasiriamali, namna gani wanaweza wakatumia hizi environmental friendly project kutengeneza kipato, unaona. Kwa hiyo hii ni kwetu ni kama yani tumepewa dhamana kubwa kwamba tukiweza kufanya hivyo, ina maana Roots and Shoots itatanuka na kwenda kwenye mikoa mingine kile ambacho tunataka kukifanya. Kwa hiyo ina maana mategemeo yetu ni kwamba tutatengeneza matokeo chanya kwa programu yetu ya Roots and Shoots. Tutahakikisha tunawafundisha vijana kuhusiana na mambo ya uongozi ili waweze kuwa viongozi bora, kuwa sehemu ya maamuzi kwenye level mbalimbali za kiserikali. Kwa mfano kule kwenye level ya chini kabisa ya mtaa, kata, wao pia wawe na sauti ya kusema, wawe wanasikilizwa. Lakini pia tutahakikisha kwamba kama tunavyoona tatizo la mabadiliko ya tabia ya nchi ni tatizo ambalo liko dunia nzima. Kwa hiyo sehemu kama hii ya Dodoma, ina maana tutaenda kutengeneza hayo matokeo chanya kwamba vijana wawe wanaelewa unapozungumzia mabadiliko ya tabia ya nchi ni nini na nini ambacho wanachoweza kufanya kutokana na kile ambacho wanakifikiria ili kuhakikisha dunia inakuwa sehemu salama.
Basi nikushukuru sana kwa ushirikiano wako.
Asante sana, shukuru sana.